Nataka niongee jambo hili. Wana wa Mungu wengi kuna kitu ambacho wamekipuuza na wamekidharau kwa sababu hakipo kiroho, na hichi kitu kinaitwa kukusanya au kuweka akiba. Leo nikufundishe kuomba nguvu ya kukusanya. Kila familia ina mtu ambaye ni mpambanaji, hata kama ni mme na mke, utakuta kuna mmoja ambaye Mungu amempa roho ya kukusanya, analeta mateka. Lakini kila familia ina mtu mmoja ambaye ni mtapanyaji, ni mharibu, ni mtoa kile kilicholetwa na kwenda kukiharibu. Hakuna nyumba isiyo na huyo mtu. Na wakati mwingine inaweza ikawa baba na mama ni waaminifu kwenye kukusanya, lakini wakapewa watoto ambao kazi yao ni kuchukua vile walivyokusanywa na baba na mama, wanaenda kuvitapanya. Kwa hiyo tumekuwa na wana wa Mungu ambao hawana saving, hawaweki akiba, kwa sababu kwao ni anasa, kwao wanaishi kwa imani. Wana wengi wa Mungu wanatarajia kuna siku Mungu atashusha muujiza, alafu akaunti zao zijae fedha. Kwa hiyo hawana haja ya kuweka save, kwa sababu wanamtarajia huyo Mungu wao kuna siku kontena itatoka mbinguni, alafu wataanza kujaza fedha kwenye akaunti zao. Haleluya. Na kanisa lazima tujifunze kuwa watu wanaojua kukusanya na kutunza. Kuna familia nyingi ambaye kama baba anapambana, basi amini kwamba atakuwa na mwanamke nyuma yake ambaye kile anachoacha ataambiwa tu hichi hakitoshi. Zile fedha mlipeleka wapi? Mimi sijui, nilikuta tu hazipo. Mtu anakusanya nyama tu, nyama tu za mwili, lakini akaunti hamna kitu. Na taarifa za mtaa zote anazijua. Haleluya. Wana wa Mungu hawana nguvu ya kukusanya chochote. Akipata hela fukia, akipata kitu kidogo fukia, akipata milioni 2 fukia, akipata milioni 3 fukia, kila kitu fukia. Yaani wana wa Mungu wana roho fulani ambazo hela zikiwa mfukoni, akiba ikiwa mfukoni, hawatulii. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine kwa sababu anapata kidogo anasema unajua hata hichi chenyewe tukula akifaa akitoshi. Sasa mimi nakusana nawekaje? Na akinitoshi nawekaje? Hakunaga mtu ambaye anachokipata hakitoshi kugawanya. Kwa sababu kabla hujawa nacho ulikuwa unaishije? Kusanya hata mati. Kila mwaka unasema unajua nitapataga hela, nikipata tu milioni 2 najenga, nikipata milioni 7 naanza, najua nikimimina hapo msingi sio utaka upate hizo hela unazoziota. Siku ukitaka kupata, anza kufanya kidogo kidogo, utashangaa Mungu atakupa. Na hakupi kwa mkupuo kama unavyowaza, atakupa hivyo hivyo kwa utaratibu wa kukupima kama wewe una nguvu ya kukusanya au la. Hata wanyama ambao Mungu aliwaumba, hakuumba wanyama wa kujaa dunia. Hata watu ambao leo wamejaa dunia tunaowaona, Mungu hakuumba watu wa kujaa dunia ghafla. Aliumba watu hao wawili, alafu wakaanza kujikusanya kusanya, wakaanza kuongezeka ongezeka. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa. Muombe Mungu akupe roho ambayo hata ukiweka kitu pale, kama umenuia kwamba sintagusa mpaka huu mwaka ufike mwisho, hautagusa. Yaani usiwe na mitamatama. Yaani hata mambo yafike hapa useme nani, mimi sigusi. Nilishaweka agano na macho na masikio na akili na Mungu na madhabahu, sigusi. Sijui bibi yako amemeza shoka, ameze na panga, sitoi. Ameze na panga, aongezee. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuwa watumwa. Kanisa la Mungu, watoto wa Mungu wengi ni watumwa wa maisha. Kwa nini? Kwa sababu hawana nguvu ya kukusanya, hawana nguvu. Hicho hicho kidogo unachopata, kusanya sehemu kidogo kwa sehemu, weka tu, weka.
Kitabu kile cha Mwanzo 41 mstari 48. Biblia inasema hivi,
48 mstari.
Tuanze mstari 46.
46 mstari.
Ndiyo.
Naye Yusufu alikuwa mwenye miaka 30.
Naam.
Aliposimama mbele ya Farao, mfalme wa Misri.
Ndiyo. Naam.
Yusufu akatoka mbele ya uso wa Farao.
Ndiyo.
Akapita katika nchi yote ya Misri.
Ndiyo.
Ikawa katika miaka ile saba ya shibe, nchi ikazaa kwa wingi.
Ndiyo. Ehe.
48 mstari. Akakusanya chakula chote cha miaka ile saba katika nchi ya Misri. Akaweka chakula katika miji.
Akaweka chakula katika miji. Endelea.
Chakula cha mashamba yaliyouzunguka kila mji.
Ndiyo.
Akakiweka ndani yake.
Ndiyo.
Sasa 49 mstari.
Na
Yusufu akakusanya nafaka kama mchanga wa pwani.
Wow. Kama mchanga Endelea mbele.
wa pwani. Hata akaacha kuhesabu.
Mbona umeruka hili? Baada ya mchanga wa pwani kuna nini?
Nyingi mno.
Sema nyingi mno. Ehe.
Hata akaacha kuhesabu.
Ndiyo.
Maana ilikuwa haina hesabu.
Alivyokuwa anavikusanya alivyohesabu mwanzoni, lakini ilifika hatua akaacha kuhesabu kwa sababu vilikuwa
vingi mno.
Usitafute kikubwa cha kuweka, yaani wewe jiwekee malengo ya kukusanya kwa mwaka mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, matatizo mengi ya maisha sio mapepo, sio magonjwa, ni kwa sababu watu stress. Yaani mpendwa anaishiwa mpaka sifuri kabisa, kila kitu kimeisha. Hapo ana watoto, akishika milioni anaikata fyu, akishika 700,000 anaikata fyu, kila kitu yeye kwake hakitoshi. Nyumba nyingi zina laana ya matumizi, kwa sababu Mungu anampa huyu, huyu naye anapanga mbinu ya kuiba. Yaani kama baba analeta, mama anatafuta mbinu ya kuiba. Hebu tutoke kwenye roho ya utumwa wa maisha. Unajua mpaka wapendwa wanatia huruma, yaani wanavyoishi. Ukiwaambia hivi hawaelewi, lakini wanataka Mungu awajibu. Yaani wanataka Mungu afanye vile wanavyotaka wao. Waambie weka akiba, hamna. Waambie njoni tuombe kukomboa baraka zetu, hamna. Wanachotaka baba achilia pesa, baba achilia pesa, baba achilia pesa. Hujatengenezwa. Kama Mungu anakupenda hawezi kukupa vitu vinavyozidi uwezo wako ulivyotengenezwa. Kwa sababu mtu wa kushika maelfu elfu mabilioni huwa anaandaliwa. Unafikiri kwa nini familia nyingi yule mtu ambaye anakusanya, kama baba alikuwa mpambanaji, amekusanya magari, amekusanya mashamba, akishaondoka tu pap, kila kitu kinakufa. Gari linakufa, ile biashara inaharibika, kile kiwanda kinakufa. Kwa nini? Kwa sababu wengine wote akiwemo mke walikuwa wachumaji, sio wakusanyaji. Ni mara chache sana utakuta familia ambaye baba ni mkusanyaji, mama naye ni mkusanyaji. Utakuta mmoja tu ambaye ni moto wa kuharibu. Vitu vinaletwa pale nyumbani vinaharibiwa, vinaharibika. Unajua kazi ya mama, baba anapoleta mateka au mawindo, yeye anakuwa mlinzi, analinda kile kilicholetwa kwa mambo mawili: kwanza kisiharibike, pili kisitoke. Ndio maana huwa kitu kikishaingia nyumbani kinakuwa cha nyumbani.